Magonjwa ya ini pia.
Haya, wazee eneo la Mbeere wameridhishwa na uamuzi wa mahakama kushughulikia kesi ya mazingira zilizo kwa kutupa nje kesi iliyokuwa imewasilishwa na baadhi ya wakaazi wanaoishi kwenye ardhi inayozingirwa na utata ya ekari 44 kwenye mradi wa kunyunyizia mashamba maji wa Mwea. Wakazi hao walikuwa wamewasilisha kesi wakitafuta agizo la kutupilia mbali ombi hilo la kundi la wazee kutoka Mbeere wanaopigania ardhi hiyo.
Here for the 250th to
And 7. Any interested party entertaining the notion or belief that they can join a case and ask for it to be struck out or dismissed is obviously laboring under serious misdirections in law. A preliminary objection should be hinged on admitted, unopposed, and or solid incontrovertible facts.
Koti imekata hii kesi vizuri, imetumia sheria zote na imekata vizuri kulingana vile tulianza mpaka saa hii. Wamekata hivi ya kwamba hiyo ombi lao ya kwamba koti hii isimame isikize hii kesi imetupiliwa mbali. Kwa hivyo wazee na wale wengine ambao ni stakeholders ama wahusika, tutaendelea mbele mahali tuliachia kabla wajaandika hiyo mpaka tumalize. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, sina uhakika kama hawataandika kitu ingine, kwa sababu hao watu wanaitwa interested parties 250 na kwenda juu, haja yao ni kukaa kule. Kwa hivyo wanaweza kwenda na waandike kitu ingine, tukutane hapa, kwa sababu wanataka kudelay process ya koti ili kesi hii isikwishe, waendelee kukaa kaa huko. Lakini sisi tuko tayari.
Sisi hatuna kesi na Wakamba, Wakikuyu, Waembu, hata wale wa Mbeere wako Mwea. Sisi tuko na kesi na serikali itupe shamba letu tugawie watu wetu na mpangilio yetu. Sasa wale wakapinga wakasema shamba si letu, na wako na ushahidi wa kuonyesha shamba si letu. Na sisi tukaandika majibu na uamuzi ndio ulikuwa wale wa leo. Sasa kesi yao imetupiliwa.